Marhaba, ujambo kijana?
Jambo. Anko, mimi kuna swali nataka nikuulize.
Naam, karibu. Swali gani hilo? Labda uliza, labda tupate.
Pale nyumbani ninakaa na dadangu wenyewe. Hii da sipata hata majibu kila siku. Pale nyumbani dadangu wenyewe hatukuolewa, hajaolewa, lakini pale wanaume wanaingia. Lakini dadangu mimi nilitakaje, unajua? Aolewe, alafu aswali. Sasa mimi nitamwambiaje mpaka nimwambie? Alafu mimi mdogo, yeye mkubwa kwangu kwake.
Ah, jambo mzuri sana kijana. Na pia umefanya vizuri sana. Ukimwambia wewe maneno ambayo ungeweza kukurupuka tu, bwana wewe dada, kwa nini uingiza wanaume ndani? Unaona? Kwa nini hauswali? Asingekuelewa. Bora umekuja kutaka ushauri, manake wewe ndio ukamwambia. Jambo la kwanza nenda kamwambia bwana dada, samahani, mimi mdogo wako, najua mimi mdogo kwako, pia mimi na mazungumzo na wewe. Naona mkae chini, ndo utaanza kumwambia moja baada ya lingine. Dada, unamwambia ni kiustaarabu, dada, dunia imeisha. Naona jambo la kwanza, huku mnakaa wawili ndani, na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahabba linnasi ma tuhibu linafsika. Naona unachopendea ndani ya moyo mpendelee na mwenzako. Mimi nimeona hivi, mimi napenda ni swali na yeye pia napenda wewe uswali pia dada, unaonaje hapo? Atakuelewa kidesign hiyo. Na pia jambo la pili, unamshauri bwana Mtume Muhammad amefundisha, manake amefundisha vizuri sana yani. Dada, mimi niko napenda wewe uolewe kuliko na kurukaruka, zinaa haifai. Unaona? Unaongea ni kiustaarabu, sio unapayuka. Ukipayuka hata kuelewa mdogo wangu.
Sawa. Asante kwa ushauri wako, basi ngoja nikamwambie.
Basi sawa, hata kesho unaweza ukafika katika madrasa pale ukanipa majibu vipi, amesemaje au vipi, unaweza ukaniambia afu tukaenda wote, lengo kumwambia, kumfikishia, kwa sababu hiyo dhima utaulizwa wewe pia pamoja na yeye ataulizwa kuchunga wewe na pia wewe utaulizwa kuhusu na dada yako.
Sasa wewe mimi nitakupataje?
Ah, unanipata katika mitandao ya kijamii kama vile TikTok unapata, ukiingia TikTok unaona nyamba yangu nishaiweka pale juu. Unaweza ukachukua hiyo ukapiga. Najua hauna simu, ila jirani yako inaweza kawa na simu hata ya touch. Unipata live hivi. Sidhani, kwa sababu na madrasa mimi nafundishaga sehemu nyingi nyingi, yani nafanya kazi ya kuwatengeneza watu. Unaweza ukaingia pale kwa ajili ya kuchukua hiyo namba. Hapa huna simu, hata nikihitaji uwezo ukahifadhi. Naona? Ingia TikTok utaikuta hiyo namba na kufollow. Usisahau kufollow, lengo kupata zile clip ambazo kuweza kumfundisha dada yako. Basi inshallah mdogo wangu.
Haya, haya.
Haya.